Ni ustadhi wanazuoni. Kwa hiyo wanazuoni ndio warithi wa mitume, na warithi hawa hawakurithi mali, hawakurithi fedha wala dinari, isipokuwa walirithi ilmu. Walirithi ilmu pamoja na kazi waliokuwa wakiifanya mitume. Kwa hiyo sasa akiambiwa hii barua hii anayefanya kazi huyu ni ustadhi tu. Ah, ustadhi. Basi ngoja kwanza tuangalie. Yaani kwa sababu ni ustadhi, ngoja kwanza tuangalie. Sasa Mtume ametuelekeza anapokuja kijana akiwa na dini na tabia njema, huyu muozesheni huyo. Hilo jambo la kwanza. Lakini upande wa pili kwa mwanamke hivyo hivyo, kwa binti, kijana anapotaka kwenda kuoa naye hivyo hivyo anatakiwa aangalie sehemu ya kwenda kuoa, kwamba sio kila binti anafaa kuolewa. Tunkahul mar'atu li arba'in. Mtume anasema mwanamke anaolewa kwa mambo manne, kwa sifa nne. Anaolewa mwanamke kwa sababu ya mali yake, kama ana mali. Anaolewa mwanamke kwa sababu ya uzuri wake, kama ni mzuri. Anaolewa mwanamke kwa sababu ya familia yake, nasabu yake, ana nasabu nzuri, familia nzuri, familia maarufu. Anaolewa mwanamke kwa sababu ya dini yake, na dini ipo nayo. Lakini Mtume alipotaja dini akasema yule atakayemuoa mwanamke kwa sababu ya dini, huyu ndo atakuwa amepata, yani mkono wake utakuwa umeokota, umepata kitu. Atakayemuoa mwanamke kwa sababu ya nini? Ya dini. Kwa nini Mtume amesema hivi? Hali ya kuwa ametaja uzuri, mali, familia, lakini mwisho akataja dini. Lakini alipotaja dini ndo akasema taribati yadahu, yule ambaye atakayeoa kwa sababu ya dini mkono wake utakuwa umeokota kitu. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke akishakuwa na dini, kama ana mali, basi wewe mwanaume utakayemuoa kwa sababu ya dini yake, ile mali yake utaipata, kwa sababu mke ana nini? Ana dini. Mke akiwa hana dini, ana mali, utanyanyasika kwa sababu ya mali yake, atakusumbua kwa sababu ya mali yake, si hana dini. Lakini pili, mwanamke huyo akawa na dini alafu ni mzuri, umemuoa, basi utaupata ule uzuri wake. Uzuri wake atautumia kwa ajili yako wewe mwanaume, kwa sababu ana nini? Ana dini. Familia yake ikawa tukufu, ikawa familia kubwa yenye kutajika, pia utapata faida ya familia yake, kwa sababu mwanamke ana nini? Ana dini. Lakini akikosa dini, ukaenda kuoa moja kwa moja kwa sababu ya uzuri tu, utaangamia kwa sababu ya uzuri wake. Ukaoa kwa sababu ya mali, utaangamia kwa sababu ya mali yake. Ukaoa kwa sababu ya familia yake, utaangamia kwa sababu ya familia yake. Kwa hiyo tukiangalia kwa upande wa mwanaume utakuta dini, ukiangalia kwa mwanamke dini. Kwa hiyo ngazi ya kwanza kabisa ya kuijenga familia na kuilea vizuri familia inapatikana katika kuoa. Tumeelewana hapo? Mwishoni tutakuwa tuna maswali na mimi nitawaulizeni maswali ili watu wasisinzie. Naelewa? Ngazi ya pili. Ngazi ya pili tayari kijana binti wamekwisha oana. Ngazi ya pili ambayo ni muhimu sana, binti kijana wameshaanza maisha ya ndoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kwamba wanapokuwa sasa hawa watu wawili wanataka kukutana katika tendo la jimaa, Mtume amefundisha dua. Tunazijua dua zile, ni muhimu sana, na dua zenyewe ukiziangalia namna zilivyo, hawa watoto wanahitaji dua, wanahitaji maombi, na maombi haya yanahitajika kabla hawajaingia kwenye matumbo na baada ya kutoka matumboni wanapokuja duniani. Wanahitaji dua watoto hawa kabla hawajaingia, lakini wakishaingia na wanapotoka kuja duniani pia wanahitaji sana maombi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha anapotaka kukutana mtu na mke wake, kabla anatakiwa asome Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitana ma razaktana. Jamani, tunaijua dua hii na tunaisoma? Eh? Hem, tuisome tusikie. Tena turudie, sijasikia hapo.
Allahumma jannibna shaitan wa jannibu shaitana ma razaqtana. Angalia maana ya maneno haya kwamba ee Allah, nakuomba utuepushe na shaitani, shaitani mweke mbali na sisi, na uepushe shaitani kile ambacho utakachoturuzuku. Yaani mtoto utakayetupatia basi muepushe, mweke mbali na shaitani, asiwe karibu na shaitani. Kwa hiyo mtoto anaombewa dua kabla hajaingia. Kwa hiyo anapoingia tu tumboni mtoto kashaombewa dua. Mtoto huyu anakuja anatoka, yuko duniani, unaendeleza dua. Katoka mtoto akiwa safi. Mtume anasema kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila kinachozaliwa, kila anayezaliwa anazaliwa katika maumbile safi. Mtoto amezaliwa akiwa msafi kabisa, hana machafu ya aina yoyote ile. Sasa hapo ndiyo kazi ya wazazi, fa abawahu yuhawidanihi au yunasranihi au yumajisanihi, wazazi wake ndio ambao wanaweza wakamlea mtoto huyu akawa Yahudi. Wazazi wake ndio ambao wanaweza wakamlea mtoto huyu akawa Nasara. Wazazi wake ndio ambao wanaweza kumlea mtoto huyu akawa Yahudi, akawa Majusi. Kwa hiyo kazi ya wazazi hapo, lakini mtoto anazaliwa akiwa safi. Tunaelewana? Kwa hiyo mtoto aombewe dua kabla ya kuingia tumboni. Lakini pia mtoto huyu anapotoka akaja duniani, malezi mazuri hayo unayafanya maandalizi mtoto anapozaliwa tu. Tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuadhanu fi udhunihi al-ayman wa yuqamu fi udhunihi al-yusra, anatakiwa kuadhiniwa mtoto huyu katika sikio lake la kulia. Unamwadhinia Allahu akbar, Allahu akbar kama adhana ya swala, alafu unamkimia sikio la kushoto. Haya yote ni maandalizi ya kumlea mtoto huyu katika malezi yaliyokuwa mazuri. Anaadhiniwa mtoto alipofika tu duniani. Lengo lake anapoingia mtoto duniani, neno la kwanza anasikia ukubwa wa Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Mungu mkubwa. Anasikia tu Mungu mkubwa, anasikia kumshuhudia Mtume, kusimamisha swala, mtoto kaingia duniani. Lakini baada ya hapo mtoto huyu, maandalizi mazuri ya kumfanya mtoto huyu alelewe katika malezi mazuri ni katika kumpa jina zuri pia. Mpe mtoto jina lilokuwa zuri, majina ya mitume Zakaria, Abdullah, Musa, Muhammad, majina ya masahaba Umar, Abu Bakar, Salim na majina mengine yaliyokuwa mazuri. Usimpe mtoto jina ambalo yeye mwenyewe akisikia wakati mwingine anaweza akaitwa alafu akajizibaziba kidogo, wakati ndio jina lake. Tunaelewa? Yaani mfano, mtanisamee kama kuna mtu ana jina hili yuko hapa. Mfano mtu akamwita mtoto wake Matatizo. We Matatizo, kisha kuwa mbele za watu anainama kitu. Yaani anajifanya kama sio yeye wakati aliyoitwa ndio yeye. Sasa kwa nini umfikishe mtoto katika hali kama hii? Mtoto mpe jina lililokuwa zuri, usijali. Maana wengine huwa wanaangalia, atakwambia kipindi ambacho nilijifungua mtoto huyu nilikuwa na matatizo sana, au mtoto huyu nilimpata kwa shida shida, matatizo. Kwa hiyo ima anampa shida kwa sababu alimpata kwa shida sana, ima anampa matatizo kwa sababu alipata kwa ugumu sana. Usimpe mtoto jina kama hilo, mpe mtoto jina lililokuwa zuri, kwa sababu ndiyo majina ambayo wataitwa siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama kila mtu ataitwa kwa jina lake. Sasa siku ya Kiyama matatizo, anaanza kuitwa mtu matatizo. Mtu aitwe jina lililokuwa zuri. Kwa hiyo hizi ni katika hatua za kuwalea watoto hawa katika malezi yaliyokuwa mazuri. Baada ya hapo mtoto huyu inafika wakati afanyiwe hakika. Afanyiwe hakika, achinjiwe mbuzi, mbuzi aliyekuwa salama kutokana na kila mapungufu, mwenye sifa zote za uzuri, anachinjiwa mtoto huyu. Unaelewana? Kisha katika malezi ya watoto, tuwalee watoto wetu baada ya kuwa tayari tumekwisha wafanyia haya ya mwanzoni. Watoto washanyanyuka nyanyuka kidogo sasa, miaka 3, miaka 4, 5, tuzoeshe na kuwajenga watoto wetu katika tauhidi. Tuwafundishe ukubwa wa Allah, wajue Allah ni nani. Unaelewana? Kaa mzazi na watoto wako jioni, umekaa na watoto, anza kuwapa habari zinazohusiana na Allah.
Waulize, mnajua aliyeumba dunia ni nani? Sababu tunajua hawa watoto mashuleni wanafundishwa huko. Huko shuleni wanafundishwa huko. Wakifundishwa katika dunia hii, wanafundishwa kwamba imeumbwa na Allah. Shuleni wanafundisha dunia ni nini? Au na nyinyi wenyewe mmesoma mashule, wakati mnasoma huko mliambiwa dunia hii ni vipi, imeumbwa au imefanyaje? Jamani, wazazi wa Kitayawa, mjasoma shule? Mmesoma, mliambiwa nini kuhusu dunia? Hamkuambiwa dunia ni nature, yani imetokea yenyewe tu. Hamkuambiwa hivi? Yani ambaye anafundisha huko tunaambiwa kwamba dunia ni nature, yani haina muumba, dunia imetokea tu, sijui ilifanya nini ikafumuka, sijui ikawa hivi, ikawa dunia yenyewe tu, dunia hiyo. Sasa haya ni yanaweka, yani yanamtoa mtoto asiweze kujua, asiweze kumjua Allah ni nani, Mwenyezi Mungu ni nani. Mtoto anajengwa huko kwamba dunia hii ni nature. Kwa hiyo kama ni nature, ina maana kumbe hata jua linapochomoza lenyewe ni lenyewe tu, linatoka mashariki linaenda magharibi, lenyewe tu, hakuna ambaye anayeliendesha. Ndio wanapofundishwa hivyo. Leo inapotokea, yanatokea mafuriko, yametokea mafuriko huko, vikatokea vimbunga, vimbunga vimepewa majina mengi. Unakumbuka hapa katikati kuna vimbunga vilikuwa vina majina mengi sana. Vile vimbunga tulikuwa tunaambiwa nini? Ni kwa sababu ya hali mabadiliko ya tabia ya nchi. Tunaambiwa hivi, joto limekuwa kali, sijui nini ndio inasababisha hivi. Hatuambiwi tena kuhusiana na nani? Na Allah. Na sisi sote ndio tumeshika hivyo hivyo kwamba mabadiliko ya tabia ya nchi, sijui bahari, sijui nini, ndio maana inatokea hivyo. Sasa sisi kama wazazi tuna kazi kubwa. Hao watoto wanafundishwa huko mashuleni, lakini na sisi huku tuwapeleke madrasa, lakini baada ya hapo na sisi majumbani kwetu tukae nao tuwaelekeze kwamba dunia hii unayoiona hii, muumbaji ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena Allah ambaye hana sifa yoyote ile, yani kwa maana hafanani na sifa ya viumbe. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Unamfundisha mtoto hivi kwamba qul, sema, alikuwa akiambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema Muhammad, huwa Allahu ahad, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja. Allahu samad, Mwenyezi Mungu ndiye anayekusudiwa na kila jambo. Lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu, na wala hafanani na chochote. Ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye kaumba hii dunia na vilivyomo vyote. Tunaelewana? Mfundishe mtoto hivi. Mtoto huyu kwa sababu ni mdogo, tunaambiwa watoto hawa wananasa sana. Yaani haya utakayowaeleza wanayashika sana watoto. Wala huwezi kupata tabu kama mtu mzima. Ingekuwa mtu mzima ndio unamuelekeza haya, unamfundisha, yaani mtu mzima lazima aanze kuhoji. Sasa huyo Mungu mwenyewe kwani yuko vipi sasa? Yeye Mungu mwenyewe aliumbwa na nani? Ataanza kukuhoji maneno mengi mtu mzima, lakini kwa mtoto, mtoto ananasa. Kile unachomwambia kinanasa kichwani mwake. Sisi tunaelewana? Lakini wakati mwingine mtoto huyo huyo unaweza ukampa mtihani, ukamwambia mwanangu, kama amenyanyuka nyanyuka hivi, unaweza ukamwambia hebu nenda kwanza, toka nje. Alafu akishatoka nje mtoto huyo, unatafuta mfano sponge, tafuta sponge. Ukishachukua lile sponge, unatafuta sindano. Alafu unaanza kuzichomeka zile sindano kwenye sponge, moja, mbili, au chochote, hata kama sio sponge, hata kama vijiti, unachomeka kwa mpangilio hivi. Vimejipanga mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Mstari wa kwanza vimekaa vinne, vitano, hivyo hivyo, kila mstari vitano vitano. Alafu ukishamaliza unamuita njoo, alafu anakuja. Akija unamwambia hebu angalia. Anaanza kuliangalia ile sponge na vile vijiti. Alafu namwambia hivi, unadhani ili sponge na hivi vijiti inaweza ikawa yani sponge yenyewe na vijiti imejichomeka yenyewe imejipanga? Yaani swali ambalo linaonekana ni dogo, hata mtu mzima ambaye anayepinga uwepo wa Allah ukamuuliza ukamfanyia hivi kwamba unasemaje juu ya hili sponge na hivi vijiti vyake, imejichomeka yenyewe, imejipanga yenyewe, Mwenye akili iliyokuwa salama atasema nini? Atasema imejipanga yenyewe, imejichomeka yenyewe? Hawezi. Asema lazima kuna mtu amepanga hapa, kuna mtu ambaye alichomeka hapa. Tena aliyechomeka hapo sio mtu ambaye ni yani jahili, mtu ambaye kidogo hajakaa sawa sawa akili zake. Ni mtu ambaye akili zake zimekaa vizuri, inawezekana anajua hata mahesabu, ndio maana kapanga 1, 2, 3, 4, 5, mstari wa kwanza 5, wa pili 5, 5 5, kote kapanga. Kwa sababu light ingekuwa hajui hata mahesabu, sehemu zingine ingekuwa 3, sehemu nyingine ingekuwa 4, sehemu ingekuwa 1, ingekuwa haina mpangilio uliokuwa mzuri. Sasa ukishamuuliza hivyo na yeye akasema lazima kuna aliyepanga. Wewe mwenyewe uliopanga, pia mimi sijapanga, mimi nimeona tu yenyewe inaanza kujichomeka. Ah, haiwezekani, atakataa mtoto hivi. Akikataa hivi sasa ndio unamwambia ndivyo unaona dunia ilivyo hii. Hii dunia hii. Kuna hata siku moja ambayo umeona jua likatoka magharibi likaja mashariki? Kuna hata siku moja asubuhi umeamka ukaona jua limechomoza katikati, au limetoka kaskazini limetoka kusini? Hata siku moja imetokea? Au kuna hata siku moja usiku sasa hivi unaingia jioni hii, tunajua ikimalizika jioni inaingia nini? Usiku. Sasa hata siku moja imetokea jioni mara asubuhi tena imechomoza, sio usiku. Kuna siku imetokea hivi? Hakuna. Kwa hiyo maana kila kitu kinaenda kwa utaratibu, kwa mpangilio. Bila shaka yupo ambaye aliyevipanga hivi, aliyeviweka katika mpangilio huu, tena ambaye mwenye sifa za hali ya juu, mwenye ukamilifu. Na hakuna ambaye anaweza kufanya kitu hiki binadamu, kwa sababu binadamu hatuna maukamilifu kama huo. Binadamu tuna mapungufu mengi. Bila shaka yupo mmoja tu ambaye ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unamfundisha mtoto yale yanayohusiana na haya ya kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia watoto hawa wajenge waweze kujua Allah ni huyu, la ilaha illa Allah, hapana mola mwingine apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake. Allah yuko peke yake, ndiye anayepasa kuabudiwa. Wafundishe watoto na uwalee watoto katika kumtegemea Allah, katika kumpenda Allah, katika kumjua Allah. Yaani mtoto analeleka akiwa anampenda Allah, anamjua Allah. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na Ibn Abbas, akamwambia, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimati, nataka nikufundishe maneno kijana. Akamwambia kijana, ihfadhillah, muhifadhi Mwenyezi Mungu, yahfadhuka, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Mtume anamfundisha yule kijana, muhifadhi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Kwa hiyo na wewe kama mzazi unamfundisha mtoto, mwanangu, muhifadhi Mwenyezi Mungu. Kimuhifadhi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuhifadhi. Kumuhifadhi Mwenyezi Mungu maana yake, yani kila unachokifanya unamlea katika maadili, kile ambacho Mungu amekataza. Mwenyezi Mungu amekataza tusio waongo. Hutakiwi kuwa muongo. Hakikisha unakuwa mkweli kila wakati. Kwa ukweli huu utakaokuwa nao, Mungu atakuhifadhi, atakulinda. Unatakiwa uwe mwaminifu mwanangu. Kwa uaminifu utakaokuwa nao, Mungu atakuhifadhi, Mungu atakulinda. Tunajua as-sidqu munji, ukweli unaokoa. Ukweli ndio ambao unamfanya mtu aweze kupona, kuokoka. Kwa hiyo unamlea mtoto wako katika malezi haya. Mtume akaendelea akamwambia, ihfadhillaha tajiduhu tijahaka, muhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako. Yaani kwa maana mtegemee Mungu. Kila utakapomtegemea Mungu, Mungu utamkuta mbele yako. Yaani mbele yako kwa maana lile jambo ambalo ulikuwa unalitaka unamtegemea Mungu, Mungu atakusaidia kwa jambo hilo. Innama al-usri yusra, hakika baada ya uzito kuna wepesi. Kwa hiyo jambo lote ulikuwa nalo zito, egemeza kwa Allah, Allah atakufanyia wepesi. Akaendelea Mtume akamwambia, idha sa'alta fa idha sa'alta fas'alillah, na ukitaka kuomba basi muombe Allah. Mtume anamfundisha kijana, ukitaka kuomba mwanangu, kijana wangu, muombe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo na sisi kama wazazi tunawafundisha watoto, mtoto ukitaka kuomba chochote kile, Wa kumwomba ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati mwingine mtoto anaweza kuuliza, baba, hata daftari nikitaka kuomba nimuombe Allah. Hivi akikuuliza hivi utajibu nini?
Namwambia ndio,
Wazazi, akikuuliza mtoto, baba, hata daftari nikitaka kuomba nimuombe Allah, nataka hela ya kula shule kesho, pia hela hii nimuombe Allah. Akikuuliza utamjibu nini?
namwambia ndio, muombe.
Jibu lake ndiyo, muombe Allah. Muombe Allah. Unajua Allah ukimuomba akikubali tu yeye anakufanyia namna yoyote ile utapata tu.
Naam, naam,
Yaani yeye atakurahisisha tu wewe mzazi. Akishamuomba Allah, mtoto anakuja sasa kwa mama, baba naomba hela ya shule, inatoka tu bila hata maneno yoyote, sikashamuomba Allah.
naam,
Lakini asipofanya hivi, kwanza akakimbilia tu kukuomba wewe mzazi, sina, sijui nafanya, kumbe hela wakati mwingine zipo sawa, lakini kwa sababu mtoto hakumtanguliza kwanza Allah, akatanguliza kwako wewe mzazi, ndivyo inatokea hivyo.
naam, naam,
Akaendelea Mtume akamwambia, wa idha sta'anta fasta'in billahi, na ukitaka msaada wowote ule, basi msaada huo muombe nani? Muombe Allah. Msaada wowote ule unaotaka muombe Allah subhanahu wa ta'ala, mtake Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunasoma katika suratul Fatiha kila siku kwenye sala zetu, tunasemaje?
naam.
Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maana yake nini?
Wewe tunakuabudu na wewe tunakuomba msaada.
Ni wewe tu tunayekuabudu na ni wewe tu tunayekutaka msaada.
Msaada.
Yaani manake msaada sisi wa lolote lile hatutaki kwa yoyote yule isipokuwa kwa nani?
Naam,
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anamuelekeza, anamwambia ukitaka msaada basi msaada wako huo muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Akaendelea akamwambia, wa'lam, elewa, anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Elewa kijana wangu, laiti umma wote huu ukikusanyika, unakusanyika umma ili uweze kukudhuru wewe. Umma unakusanyika, kijiji chote cha Kitayawa hiki kikakusanyika ili kiweze kukudhuru wewe, basi hawawezi kukudhuru kwa chochote isipokuwa kwa kile ambacho Mungu amekuandikia.
naam,
Alichokuandikia Mungu kikupate ndio kikakupata. Lakini kama Mungu hajakuandikia, hata kijiji chote wakusanyike kwa ajili yako hawawezi kukudhuru.
naam,
Sawa?
naam,
Tunayaamini na sisi haya wazazi, kwa sababu mzazi pia unapotaka kumlea mtoto wako katika malezi haya, wewe mwenyewe unatakiwa kwanza uwe namba moja, wewe unayakubali. Tunayakubali haya?
naam.
Hatuogopani sisi kwa sisi.
Hatuogopani.
Hakuna wazee fulani hapa, yule sio mchezo yule. Hakuna hiyo.
Hakuna, hakuna.
Hakuna. Kama hakuna Kitayawa mmesalimika. Kama Kitayawa hakuna ile mmesalimika. Lakini sehemu nyingine watu wanaogopana, we mzee yule sio mchezo, yule akufanyia kidole tu hivi.
Allah.
Mwenye kudhuru, mwenye kutaka mtu adhurike ni nani? Ni Allah subhanahu peke yake. Akitaka Allah udhurike utadhurika. Hata watu wakaamua kukukinga, kukutetea, kukulinda, akitaka Allah utadhurika.
Mm.
Lakini pia Allah akitaka unufaike utanufaika tu. Hata watu wakaamua kuzuia, kuziba, kufanya nini, lazima utanufaika tu.
Mm.
Kwa hiyo haya yanatakiwa tuwafundishe watoto wetu waweze kunyanyuka wakileleka katika malezi haya.
Mm.
Tunaelewana wazazi? Lakini pia watoto hawa tuwalee katika malezi ya uadilifu. Wajue uadilifu ni kitu gani. Mtume alijipamba kwa tabia ya uadilifu. Kwa hiyo na sisi pia tuwalee watoto wetu kwa uadilifu.